Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Nzuri.
Nzula na Okumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh?
Yes.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes.
Ulikuwa umetutumia SMS mami, ni wakati wako sasa, funguka tuambie kunani?
Okay. Mimi nikiwa at the age of 7 years nilikuwa naishi na my mom na my dad, of which sasa nilikuwa namjua ni my dad, but alikuwa step dad.
Ah, ulikuwa unaambiwa ni babako but alikuwa ni baba wa kambo.
Yeah, actually my uncle alikuja kuniambia nikiwa na umri wa miaka 10.
Oh, wewe ulikuja kujua kwamba huyu mwanaume kumbe ni your stepdad wakati uko 10 years, eh?
Yeah, wakati niko 10 years.
Na huyu mam ni mamako ambaye amekuzaa, mamako mzazi, sio?
Yeah.
Sasa yeye hakuwahi kuambia mpaka unakuja kuambiwa na mjomba kwamba huyu mwanaume ni your stepdad.
So yeye actually hakuwa itaka kucommunicate story about dad, hakuwa itakaga kabisa. So sijui walikosaniaga nini, of which niliambiwa walikosana nikiwa mdogo sana.
Kwa hivyo huyu mwanaume alikuwa ni mwanaume wa pili katika maisha ya mamako, lakini si mwanaume ambaye alikuzaa.
Yeah. Yes.
Okay, ukawa unaishi na your mom and your stepdad, kitu gani kikafanyika mami?
Yeah, so there's a time nikitoka shule, so nilikuanga na my mama alikuanga na kibanda kwa soko.
Yeah. Yeah.
So nilikuanga na shule ilikuwa karibu na soko. So nilikuwa nikienda kule kwenye kibanda yake, mama ananipea funguo niende nyumbani. So kila nikienda nyumbani, baba ye pia alikuwa anafanya kazi kule sokoni.
Yeah.
So kila nikienda nyumbani, baba na yeye pia alikuwa akirudi nyumbani.
So wakati
Ukienda nyumbani, baba naye anarudi nyumbani.
Baba naye anarudi nyumbani.
alikuwa anafanya intentionally ama alikuwa anakuja kwa sababu kuna labda sababu ilikuwa inamfanya anakuja nyumbani wakati unakuja?
So siku za kwanza kwanza mi kwangu sikujua maybe kuna ni intentionally anafanya, kwa hata alikuwa akirudi nyumbani ananiletea yani mazawadi, ananiletea maybe chips, chocolate, ama wakati mwingine anakuja ananipa hela, ananiambia kama hakuna chakula nyumbani tafuta kitu ukule.
Na wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
7.
Ulikuwa na miaka 7, eh?
Yeah.
Alright, mama anakupa kifunguo, baba anakufuata. Ikaendelea, ikaendelea, ikawaje mami?
Yeah. So ikaendelea, ilifika mahali ilikuwa on, nikikumbuka vizuri it was on Saturday, hatukuwa tunaenda shuleni.
Yeah.
So on that time yeye hakuenda kazi, alishinda nyumbani pia yeye.
Huyu baba hakuenda kazi.
Yeah, baba hakuenda kazi, alishinda nyumbani.
Yeah.
So hiyo mimi nikatoka nje kwenda kucheza, baba akakuja akaniita, akaniambia nije nipike. Yenyewe hapo wakati sikuwa anajua hata kupika ugali.
At 7.
Yeah, so akaniambia nije kwa nyumba nimpikie.
Alikuwa anakuambia upike.
Nikamwambia mimi labda nipike kitu kama chai ama mchele, kwa hiyo ndio yenye mama amenifunza ambayo ni rahisi kupika.
Yeah.
Sasa yeye akanikataza, akaniambia anataka kula ugali.
Yeah.
Haya, mimi nikakuja hiyo wakati tulikuwa tunatumia stove.
Yeah.
So mi kukuja ile ni kuingia jikoni, akanifata na kisu akaniwekea kwenye shingo.
Akakufuata na kisu ukiwa jikoni.
Yeah, nikiwa jikoni.
Saa ngapi?
Ilikuwa mchana.
Saa 7 hivi.
Yeah.
Amekuja akachomwa kisu, akakuwekea kisu shingoni.
Na ndio.
Akisema nini sasa?
Akaniambia nisidhubutu kupiga nduru na nifanye kenye ananiambia, na nikipiga hivi nduru ataniua na amuue mamangu.
Akakutishia.
Yeah.
Hapo uko 7 years.
So, yeah, 7 years.
My goodness. Uh-huh.
Enye mi mwenyewe nikashikwa na uoga, nikaanza kulia, na kisu ameniwekea shingoni, ananiambia nisidhubutu kutoa hata sauti.
Yeah.
Ukitoa sauti na kumaliza.
Ananimaliza. Kisha hapo hivyo akanibaka hapo jikoni, akanipeleka chumbani na akanibaka
Ukiwa miaka 7.
nikiwa miaka 7.
Akakubaka jikoni, akakupeleka tena chumbani, akakubaka tena.
Ndio.
My goodness.
Pole sana mama.
So hiyo wakati wakati mama alirudi majioni, manake mimi nilishinda nikilia siku nzima.
Yeah. Yeah.
Wakati mama alirudi, baba anamuelezea kuwa nilienda kucheza nje, nikapigana na wenzangu, wakanipiga wakaniumiza.
Lakini wewe sasa hivi unajua kile amekufanyia.
Hiyo wakati sasa mami yeye alienda tu akanunua tembe za maumivu akaniletea, na hivyo sasa mami yeye hakufuatilia kujua kama ni kweli ama hapana,
Yeah. Na wakati dadi your stepdad anaambia mom kwamba umepigana wenzako ukajeruhiwa, alimwambia ulijeruhiwa sehemu gani?
hakumwambia mam, naye hakuuliza.
Na mama hakuuliza.
Na mama hakukuinspect hata kuchungulia kuangalia umejeruhiwa sehemu gani?
Mama hakuuliza, alienda
So yale maumivu ya kubakwa ukalala nayo hivyo hivyo hiyo siku.
hivyo hivyo.
Na ulikuwa unavuja damu pia.
Hiyo damu yenyewe kwanza. Sasa baba alikuwa ananiambia nisithubutu hata kuonyesha mama chochote, atamuua na niue na mimi.
Na katika umri huu ulikuwa bado hauoshwi na mama, ulikuwa unajiosha mwenyewe?
Nilikuwa najiosha mwenyewe. Manake mama alikuwa amenifunza kujiogesha. Sasa nilikuwa najiosha mwenyewe, nguo zangu naziosha mwenyewe.
So mama hakuwahi jua hiyo siku kwamba ulibakwa.
Mama hakuwahi jua.
Na mpaka leo hajaijua umebakwa.
Mpaka wa leo hajaijua. Yenyewe kwangu mimi mpaka nilikuja nikaogopa hata kuja kumuelezea juu wakati tulikuwa tunaishi na huyo mzee akinitishia hivyo, niliishi na hiyo uoga.
Yeah.
Uliishi na uoga.
Nilikuwa nikiishi na hiyo uoga. Sasa mpaka yenyewe nilikuwa naona nikimwambia mama, nimwambie mtu yoyote, nitampoteza mama na nipoteze pia na maisha yangu.
Na mami kuna siku nyingine alikuja tena akakubaka ama alikubaka hiyo siku moja?
Ilikuanga hivyo mtindo kila wiki.
Ilikuwa imekuwa mtindo sasa.
Kila wiki.
Na walikaa pamoja kwa muda gani ama bado wako pamoja?
Walikaa pamoja kwa miaka 3.
Alafu wakaachana.
Wakuja sasa kuachana kwao, waliachana the moment kuna wakati alikuja akakuwa mgonjwa.
Yeah.
Mgonjwa sana. Sasa hiyo kwa mgonjwa, mama yenyewe ndo alikuwa anamshughulikia. Yeye kazi alikuwa akifanya akaachana nayo. So ni mama alikuwa anamshughulikia. So hiyo wakati mama alinituma kwa mjomba wangu kwenda kumwomba pesa ili waweze kumnunulia dawa.
Yeah.
So ndo hapo hivyo mjomba wangu akaniuliza, anko yako anaendelea aje? Nikamwambia anko yangu mgani?
Yeah.
Akaniambia mwenye mnaishi naye. Ndo nikamwambia huyo si anko, huyo ni dada.
Yeah.
Akaniambia hapana, babako mzazi yuko kijijini, waliachana na mamako ukiwa mdogo, huyo ni babako wa kambo.
Huyu si babako. We?
Hapo ni mjomba sasa alikuja akakwambia.
Mjomba ndo alikuja sasa akaniambia.
Wakati huu stepdad amekubaka kwa miaka mingapi?
Miaka hiyo 3.
Miaka 3.
Hiyo miaka 3 kuanzia ukiwa 7 years mpaka unafika 10 anakubaka for 3 good years.
Ndio. Yeah, nilikuwa hakuwahi jua.
Na mama hakuwahi jua.
Na mpaka sasa hivi umekuwa mtu mzima, mama hajui kama ulibakwa.
Mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimeoleka, niko na mtoto, hadi mama sikuwahi mwambia. Nimeishi na hiyo siri kwa hizo miaka zote.
Na kuna mtu labda ushamwambia kwamba ulipokuwa mdogo ulibakwa?
Mtu mwenye nishaiambia ni kuna wakati nilikuja nikaenda kanisani.
Yeah.
So mtu ambaye niliambia alikuwa ni father. Hiyo wakati unasema unaenda kurepent.
Yeah.
Yeah, so nilienda kanisani, so hiyo wakati wa kwenda kurepent hapo tu peke yake ndo nilisema kila kitu mpaka venye nilijaribu kumuua.
Kwa hivyo hata bwanako hajui kwamba umebakwa?
Sijawahi mwambia.
Na hii miaka 3 ya kubakwa mami alikuwa anatumia kinga?
Hapana.
Na alikuathiri kivyovyote vile, labda kuna magonjwa alikuambukiza, alikupa mimba?
Mimba sikuwahi pata, kwa hata mimi kwanza kuona siku zangu nilianza kuona nikiwa na miaka 15.
Yaani ulianza kuona way after ameshakubaka ameenda zake.
Yeah, ameenda zake.
Sasa kuna mahali umetuambia katika ujumbe wako kwamba ulijaribu kumuua, kwamba ulimtilia sumu kwenye chakula.
Yeah, sasa hiyo wakati mama alinituma kwa mjomba kwenda kuchukua pesa.
Yeah.
Hizo pesa wakati mjomba aliniambia ni babangu wa kambo, iliniuma manake huyo mwanaume amekuwa akinitumia vibaya. Alafu hiyo wakati alikuwa mgonjwa sana.
Yeah.
Sasa hiyo wakati nilienda nikanunua sumu, dawa ya panya rat and rat.
So hiyo wakati nilirudi nyumbani, mama akaniambia nimpe baba chakula iko jikoni, yeye anaenda kumtafutia dawa. Sasa hapo ndo mimi nikatilia hiyo dawa, kisha nikampelekea chakula na nikatoka nje kwenda kucheza.
Ulimtilia sumu ya panya ndani ya chakula na ukampelekea?
Yeah, na nikampelekea.
Na alikula?
Yeah, na akakula.
Alikufa?
Hakukufa. Hiyo wakati mimi nilitoka nje kwenda kucheza, mama kurudi ndani, alimpata akitoa povu kwenye mdomo. Sasa hiyo makati akaanza kupiga nduru akiita majirani, ndo walimsaidia wakampeleka mbio hospitalini. So hiyo kupeleka hospitalini, hiyo kufanyiwa first aid nini, alikuja akasurvive baadaye.
Wewe ulikuwa unataka kumuua?
Kwa sasa unajua nini, nilikuwa najua akipona bado ataendelea hivyo hivyo.
Ataendelea.
So ndo hiyo wakati hata nilikuja venye alikuja akapona, mama na yeye kazi yenye alikuwa anafanya ikaisha, ikabidi ameita watu wa kwao waje wamchukue.
So as we speak right now, mami, mamako aliachana huyu mwanaume?
Waliachana kitambo sana.
So mama alioleka tena kwengine?
Hapana, mama hakuoleka. Sasa mama alirudi nyumbani kwa baba.
Alirudi Kwa baba ambaye alikuzaa. Kwa hivyo mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba mama yako anaishi na babako ambaye amekuzaa.
Yeah. Yeah, lakini ni ile separate. Kila mtu
Oh,
Kila mtu na maisha yake.
amejengewa ya hivyo sasa.
Na wewe wakati umeenda nyumbani wewe umewahi ongea na babako ambaye amekuzaa?
Baba huwa tunazungumza naye lakini si sana. Si sana cause unajua sasa hata yeye mwenyewe naye hajaishi na mimi.
Yeah.
Ni ile
Hakuna uzoefu.
ile kusalimiana imeisha hivyo, lakini hiyo kuzoeana kuongea sijawahi.
So sasa hivi umesema umeolewa, uko katika ndoa yako, uko na watoto wako.
Niko na mtoto mmoja.
Huyu step dad ambaye alikubaka amewahi kukupigia simu kukuomba msamaha wakati huo ambao umekuwa mtu mzima?
Hajawahi, hata sijui kama bado yuko hai ama aliwahi alikufaga, sijaijua. Kwanza venye waliachana na mom, sijawahi fuatilia.
Hujawahi fuatilia?
Kwanza yenyewe nilifurahi sana mpaka hata nilitamani tuende sehemu yenye hata haitupata kabisa.
Wewe uhusiano wako na mamako uko tu sawa, sio?
Pia mama, unajua hatuna ile uhusiano ule wa karibu cause niliona mom hakuanga na take time na mimi.
Hakukuprotect. You felt kwamba your mom betrayed you.
Yeah, sasa mimi tena ile closeness na mom sinaga vile ya.
Hakuna.
Lakini
Cause nilifeel kukuwa betrayed.
natumai kwamba hauna kinyongo na mom.
No, sina kinyongo. Ni mzazi.
Msamee mam tu, labda we msamee tu, labda kipindi kile naye pia hakuwa na uwezo. Huwezi jua kwamba huyo stepdad alikuwa amemfanyia mam nini kiasi kwamba na yeye akawa na uoga.
Sawa.
Ni sawa mam?
Sawa.
Unajua huwezi jua, unajua sasa hivi umeingia kwenye ndoa, kuna vitu vingine utavijulia ambavyo haungeviona kipindi kile ukiwa mtoto.
Ni kweli.
So msamee tu mam, ushakuwa mtu mzima, yalitokea kipindi kile. Kikubwa ni kwamba hakukuambukiza magonjwa, hakukupa mimba, japo alikudhulumu. Lakini maybe hujui pia mam yeye alikuwa anapitia nini ambayo hakukuambia.
Kweli.
Kwa hivyo msamee tu mami, msamee mam.
Sawa.
Sawa.
Na asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo.
Haya.
Tunakutakia kila laheri and we hope you find closure na maisha yako yawe ya raha.
Haya, asanteni pia.
Sawa mami.
Okay.